Okay, right. Mtazamaji wa Rick Media, of course najua utakuwa umefuatilia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea nchini Kenya ambapo raia wameingia mtaani na kikubwa zaidi ni kupinga financial bill ambayo tayari bunge limepitisha na Alhamis, ni kesho. Yes, kesho Rais Ruto anategemewa kwamba anaweza kusaini. Sasa majukumu yapo kwake kwa sababu mpaka sasa hivi kinachoendelea ni kwamba bunge limeshamaliza upande wao. Kwa upande wa Ruto ambaye ni rais wa nchi hiyo ndiye ambaye anasubiriwa atafanya maamuzi gani, ataacha kusaini hiyo bill au itakuwaje? So hapa niko na moja kati ya wanaharakati wa mambo ya mazingira huko nchini Kenya, anafahamika sana, anaitwa Anita Soina. Yes, tunazungumza naye hapa kutokea Kenya live kabisa. Sasa hivi ni moja kati ya watu ambao nao waliingia barabarani pale. Anita, mambo vipi?
Poa, mambo.
Fresh tu, poleni bana, lakini pia hongereni kwa vijana kuweza kupigania haki zenu.
Basi kwenye introduction umesahau kuambia kwamba mi napenda Tanzania sana.
Ya. Na mara nyingi sana of course umekuwa ukija Tanzania, yaani hilo kati ya vitu ambavyo navifahamu ndio hivyo, huwa unakuja sana Tanzania.
Yeah.
Kiundani nini ambacho kimesababisha maandamano? Nataka tufahamu kuanzia the core, yani the issue haswa ni nini, kuanzia chini. Watu wanasikia tu financial bill, financial bill. Inawezekana mtu wa kawaida asifahamu financial bill ni kitu gani, lakini pia itamuathiri vipi Mkenya.
Basi naweza nikasema kitu ambacho kimechangia Wakenya kwenda barabarani kikubwa ni finance bill ambayo inaleta introduction of vipengele tofauti kwenye constitution na vitu ambavyo vitaongezwa kwenye kutoza ushuru. Na tukiongelea ushuru, sisi Wakenya ambao tunalipa ushuru.
Ndio.
Lakini naweza nikasema baada ya kuenda kwa streets, zile shida ambazo Wakenya wanazo ni nyingi, sio tu finance bill.
Ndio.
Kwamba sasa wametumia hii fursa kuongelea zile shida ambazo zinawakumba kama raia.
Okay. Okay.
Na nadhani kikubwa ni zile ushuru ambayo tunatakiwa kulipa ili kufanya mambo ya kawaida ya nchi yaendelee.
Yeah.
So inakuwa ni vigumu kwa watu kufikishwa sehemu ambayo wanatoza ushuru sana ili tuweze kufanya vitu ambavyo vingine vimekuwa vikiendelea hata kabla wakati wa serikali zilizopita. So naweza nikasema watu wanaona jinsi vile tunatumia ile hela ambayo tunaokota.
Ndio.
Kama tunatoa revenue, sio shida. Sio kwamba watu eti hawataki kulipa kodi, ila shida ni kwamba watu wanalipa kodi lakini hawaoni kama kodi inawafanyia kazi.
Ndio. Okay.
So inakuwa very challenging. Unatoa kodi, yani baada ya mwaka labda unaongezewa kodi nyingine zaidi, kodi ambazo hazistahili ama ambazo tunaona kama hazifai, ili kusustain zile vitu ambavyo zimekuwa zikiendelea mwanzo. So tunaambiwa ile kodi, ile ushuru tunalipa ni ya kulipa deni ambazo tulikuwa tumezichukua mwanzo, ambayo ni sawa, lakini hatuoni kama tax au kodi yetu inatufanyia kazi.
Okay.
So ndio maana watu wamejitokeza wakaenda kwenye streets kudemonstrate.
Kwa hiyo the issue sio tu finance bill ambayo inatajwa peke yake, ila finance bill imekuja kama kutrigger changamoto ambazo ziko ndani ya watu wa Kenya, si ndio?
Exactly. So finance bill sasa hivi ni issue ambayo ipo kwenye, yani ipo mikononi mwa raia, lakini this is the moment ambayo imekumbusha watu kwamba we don't have an shida yetu sio kuokota revenue, shida yetu kubwa ni kwenye expenditure. Kwa hivyo issue imemove kutoka kwenye just the finance bill to overall governance and leadership ambayo tunayo kama nchi.
Okay. Sawa.
Yeah.
Na katika finance bill kuna vipengele gani ambavyo vimekuwa vina changamoto sana? Mfano nimesikia sio kuna makodi sio za mikate, sio kodi ya nini ambavyo na nini, mambo ni mengi ambayo yanazungumzwa pia.
No, naweza nikasema for example, ila jana nasema wamefanya amendments za some of the things na before kulikuwa na amendments of some of the things.
Okay.
Lakini wakati finance bill ulianza mwanzo tulikuwa na shida kubwa kwenye vipengele tofauti. Kwa mfano tulikuwa na introduction ya kodi kwenye vitu ambavyo havikuwa mwanzoni. Kwa mfano 2.5% tax kwenye magari. Kwa hivyo kama gari yako for example ulikuwa una import au unanunua, kulikuwa na 2.5% tax ambayo unalipa kila mwaka. Kama umenunua gari yako let's say 2 million Kenya shillings, kwa mwaka ulikuwa unalipa 50,000 ya kodi.
Okay.
So unapata hii ni kitu ambacho hakikuwa mwanzoni, inakuja
Kwa kila mwaka unatakiwa ulipe hiyo wakati unatumia gari lako, si ndio?
gari ni lako, insurance ni unalipia and everything. Kukaja kukatokea mambo ya land ambayo sasa land inakuwa leased land.
Okay.
Yani hata ile shamba ambayo ulinunua wewe mwenyewe it becomes leased. Wakaja wakabadilisha vipengele tofauti, lakini bado kwenye finance bill kuna mambo tofauti. Kama sasa hivi bado kuna tax ambayo inawekwa kwenye, iko levy tax ambayo inawekwa kwenye items ambazo ziko imported, finished products ambazo ziko imported to the country. And ukiangalia sana sana akina mama, akina kike, ile kitu ambayo wanapigania kwenye hiyo specific ni kama mambo ya sanitary pads na pampers ambazo 99.7% ambayo tunatumia, yani nyingi zile ambazo tunatumia kwenye nchi ni zile ambazo zimetoka nje. Kwa hivyo ukisema kwamba unaongeza ushuru kwenye vitu kama pampers, vitu kama vitu ambazo zinasaidia wasichana kuwa na hedhi salama, unajua it becomes a challenge.
Pedi. Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata kama ikitokea Rais Ruto leo
So, alafu sorry, endelea.
Okay. Kama cha kuongezea unaweza kuongezea pia.
No, so unapata kwamba vitu vingi ambavyo ni vya kawaida sana vimeongezewa, lakini wakati wametoa vipengele vingine vyenye huo mswada, watu hawana imani tayari, watu hawana imani na serikali au na wabunge ambao wana support serikali kwamba vile ambavyo vimebaki vipo sawa, maana bado unaongeza mzigo kwenye raia. Ukiangalia sekta ya uchumi ya kwetu sasa hivi hatuko sawa. Kwa hivyo raia wanajaribu kusema tungetamani sana kuchangia kwenye kutoa hela ambazo zitatusaidia kama wananchi, lakini sisi wenyewe tunahisi kama hatuko sawa
Okay. Okay.
na kuviweka hivyo.
Sawa na
Yeah.
Okay, Anita, pia ningependa kufahamu. Kwa hiyo endapo Rais Ruto kesho hato sign hiyo bill, kuna uwezekano wa wananchi kutoingia tena barabarani?
Naweza sema sasa hivi tunavyoongea mambo yani 90, yani a big percentage of ile kitu ambayo watu wanataka ni kwamba hiyo finance bill kwanza isimamishwe, sababu sisi raia mahali ambapo tupo hatuna uwezo wa kusema kwamba tutatoa hizo ambazo wanahitaji, sababu sisi wenyewe bado tunang'ang'ana. Kwa hivyo leo akasimamisha kwamba sign bill, itakuwa imetuweka step moja kubwa kwenye yani kupunguza
Okay. Okay.
vurugu ambazo tunazo, lakini kikubwa watu walijitokeza kuandamana sababu ya hiyo finance bill. Lakini katika harakati za kuandamana sababu ya finance bill kukakuwa na resistance mkubwa ambao ulikuja na fujo kutoka kwenye polisi na hivyo hivyo.
Okay.
Basi watu wakasema, yani hapa hatuandamani sababu ya finance bill peke yake, tunaandamana pia sababu za shida zingine ambazo zimetupata. Kama nilivyosema mwanzo, hatuna shida ya kuokota hela. Shida ambayo tunayo ni utumizi, matumizi. Hatuoni kama hiyo hela ambayo tunatoa kama raia zinatusaidia kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya health. So sasa hivi akisimamisha atakuwa amesaidia pakubwa. Maana kitu cha kwanza watu wanataka kusema kwamba kuenda mbele hatuna mzigo mkubwa tena wa kulipia vitu.
Okay. Okay. Sawa, nimeona hotuba ya Rais Ruto ambayo ameitoa usiku wa kuamkia leo, na amesema kwamba kuna watu wengine ambao ni kama wahaini wametumia hicho kigezo cha mambo ya finance bill nao kupenetrate agenda zao, kufanya vurugu, wana mambo yao mengine, sio raia wa Kenya pekee ambao wale wenye nia njema na haya maandamano.
Yeah.
Na ndio maana hata mara ya kwanza aliwapongeza vijana kwa kuingia barabarani kuandamana kuhusiana na finance bill, in which kikatiba ni haki yenu, lakini kasema jana kuna watu ambao wameingilia kati nao wanapenyeza ajenda zao wakati vijana wakiwa wanaandamana mpaka wanapelekea watu wengine kuuawa. Kuna ukweli yote juu ya hilo?
Naweza nikasema tangia kampeni ya Reject Finance Bill 2024 ianze, Tumeona tofauti mkubwa kati ya hii na zile maandamano ambazo zimekuja kabla. Tumekuwa na zile maandamano ambazo zimekuwa enabled au zimekuwa sponsored au zimekuwa zimeitwa na wanasiasa wengine. Lakini hii, yani maandamano ya this time round ni tofauti, sababu watu wanaandamana kulingana na vile wanahisi nchi, hali ya nchi iko. So naweza nikasema ni sawa kufikiria hivyo, lakini ni sababu kwa muda mrefu viongozi au watu wenye mirengo ya siasa wamefikiria kwamba vijana wadogo hasa wa the Gen Z group wamekuwa hawafuatilii mambo ambayo yanawahusu.
Okay.
Lakini hii finance imekuja ikawaamsha wengi. Kwa hivyo wengi wanaiangalia kama iko sponsored or something, lakini nikikwambia ukweli, wale watu ambao wako mjini, wengi wao 99% kwenda juu ni watu ambao wanaenda kwenye street sababu ya kile ambacho wanaamini wanahitaji kukipigania. So naweza nikasema ni ile assumption kwamba vijana wadogo hawafuatilii mambo ya uongozi, hawafuatilii mambo ya kikatiba. It just happens kwamba saa hivi wameamka na wanafuatilia. So inaweza kuwa ikaonekana kwamba inalipiwa, sababu unajua kuna watu wachache wanatoa maji, wanasema mimi nitawasaidia maji, wale ambao wanaandamana nitawapa face masks and all that. Lakini kikubwa naweza nikakwambia wale watu ambao wako kwenye streets wanaandamana hawajali kabila, hawajali wametoka wapi, hawajali ni ndugu ya nani, yani wao wamejitokeza ili tu kupigania haki yao. Kwa hivyo for this strike na kwa hii demonstrations ambazo zinaendelea sasa hivi, watu wengi wanafanya sababu ya kile wanaamini wanapigania haki yao. Na kupuuzia hiyo na kudhania kwamba wamelipwa ndio sio kweli.
Okay.
Maana ukiangalia zile maandamano ambazo zimepita, kama ziko na leader, for example, ziko na kiongozi, yule kiongozi akishaitwa mezani akapewa mambo yake, huwa maandamano yanaisha.
Okay.
Lakini sasa hivi kila mtu yuko anaandamana sababu ya maisha yake, kwa hivyo hawaondoki. Hauwezi ukamuita mtu mmoja ukamaliza kesi, sababu ni vijana wote wamejitokeza and they have a common stand.
Wote.
Ni kweli.
Okay. Sawa.
Yeah.
Na swala zima la uvunjaji wa vitu, tumeona uharibifu wa mali pia umekuwa ukifanyika hivyo. Kama jana tumeona kuna ndege imechomwa, magari ya kifahari yamechomwa, watu nyumba zinavunjwa, baadhi ya viongozi ofisi zinavunjwa. Ukiwa kama mwana mazingira, mwanaharakati wa mambo ya mazingira, una wito gani kwa vijana? Demonstration iko wazi inaruhusiwa, lakini swala la uharibifu wa mali hili limekaaje kwako?
Mimi naweza nikasema kikubwa, mimi si support mambo ya uharibifu au mambo ya uhalifu, sababu wakati maandamano yameanza tuliona kwamba hii ndio maandamano ya kwanza ambayo ilikuwa ya amani. Hakukuwa na vurugu, hakukuwa na kuchoma, hakukuwa na violence tangia mwanzoni.
Ndio.
Na kwa hivyo mimi mwenyewe sikubaliani. Hata jana wakati nilikuwa nipo uwanjani tunaandamana, tulikuwa tunawaambia wale ndugu zetu, jamani, msirushe mawe, msifanye chochote, tuwe wale watu ambao tunaandamana kwa haki, tunaandamana bila distractions. So naweza nikasema ile tatizo ambayo imetokea kikubwa ni watu wanajitokeza, wamekuja na placards au na bendera, alafu unawarudishia na nguvu ya fujo. Ujue kwamba unaamsha vidonda au in one or another wanawasukuma hao vijana wanaanza kuwa wakali. Ila mwanzoni kwenye wakati wameanza strikes ni mambo ya kawaida sana. Yaani mtu amekuja na bendera yake anaomba tu, yani hii finance bill isipite. Wewe unamrudishia tear gas, wengine zinawaumiza, rubber bullets na hivyo hivyo. Nahisi kama naweza nikapeana example moja. Wakati rais aliyepita Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa rais, kuna wakati Raila Odinga na watu wake walienda kujiapisha uwanjani. Wakati huo hakutuma polisi au vurugu, walienda wakajiapisha, wakamaliza, wakaenda nyumbani, sababu hakukuwa na vita.
Okay.
Tungekuwa na hivyo kwenye maandamano, watu waachiwe tu wawe huru, waende waandamane, basi ingekuwa inafika saa 12 wameandamana, wameongea kila wanataka, wanarudi nyumbani bila vurugu. Lakini ikifika wakati unatumia force ambayo haifai, au unatumia vitu kama live bullets au vitu ambavyo vinawaumiza wananchi, basi unawachokoza, unawakoroga, na wao pia wanasema wewe ndio umeanza, basi na sisi tutafuata. So nahisi kama wangeachia tu iwe peaceful vile wananchi walianza, hatungekuwa tumefika sehemu ambayo tuko.
Okay. Sawa, nini wito wako ikiwa yamebaki masaa machache tu kesho Rais Ruto, hatima ya Kenya ipo mikononi mwake.
Yeah.
Wito wako kwa wananchi, wito wako kwa rais pia, lakini pia kwa vyombo vya ulinzi na usalama ambao kwa sasa wameingizwa mtaani.
Wito wangu mkubwa kwa serikali ni kwamba tusitumie fujo sehemu ambapo hamna fujo, sababu sheria yenyewe, constitution yenyewe imetupa ruhusa ya kuelezea zile mashida ambazo tunazo au kujisimamia kihaki mahali tunahisi kwamba tumefinyiliwa. Kwa hivyo wito wangu kwa serikali ni tujaribu sana kupunguza na tuwatume polisi wao walinzi wa ndugu zetu ambao wapo wanaandamana kwa sababu ya haki zao. Kwa raia naweza tu nikawaeleza tuendelee hivyo hivyo, lakini tuifanye in a very peaceful manner, sababu sisi especially generation yetu tumekuwa tunapigana sana kwa haki, na siwezi nikataka tupigane afu tuachie hapa. Ningependa vijana wajitokeze kwa wingi, wajiandikishe kura ili mwaka ujao, mwaka wa kupiga kura, tuweze kujichagua kama vijana. Maana wakati walipitisha ile bill bungeni, kuna mbunge mmoja alijitokeza akasema Gen Z hawako bungeni. Na hiyo nilihisi kama ni matusi, kwa sababu anasema nyinyi vijana wadogo hamko bungeni, kwa hivyo hamna chochote ambacho mnaweza mkafanya. Kwa hivyo vijana wajitokeze kwa wingi, wakuwe tayari kupiga kura ili tuweze tukaona mabadiliko. Lakini pia serikali isituchukulie kama maadui. Sisi tunapigana sababu tunataka kuona nchi yetu imefanikiwa, tunapigana. Na ukiangalia hivi vita si eti tunapiga rais sana. Yaani hivi vita tunapiga ile shida ambayo tuko nayo, haijalishi. Mimi ni mmoja wa wale ambao walisupport serikali ya rais ambaye yuko sasa achukue usukani.
Na uligombania ubunge nakumbuka.
Na niligombania ubunge hata ingawa waliniambia kwamba bado, ila niwakumbushe pia wale ambao wametangulia wazazi wetu wawe na imani kwa vijana, sababu pia sisi tunaweza tukaongoza na sisi pia tunaweza tukawasaidia. Lakini kikubwa serikali, mimi binafsi na wengine wengi tulisimama na nyinyi. Kile kitu tunaomba muwasikilize watu, tuwasikilize raia, tusikilize na turekebishe pale ambapo tunafaa kurekebisha. Kwa rais wetu nadhani ni wakati naye pia awe mkali ili kuhakikisha amepunguza ufisadi, sababu ukiangalia tuko na kitu ambacho inaitwa devolution ambayo ilileta county governments, na ingekuwa successful kweli tungekuwa mbali sana kimaendeleo, lakini ni kama tulifanya devolution ya corruption. Kwa hivyo aangalie vile anaweza akatilia manani, awakaze wale ambao wanam let down. Watu wengi wanamuangusha, na yeye pia awe na huruma, sababu sisi ni kama mtoto wake.
Okay.
Asikubali kutuangalia kama tunauawa au tunaumizwa kwenye streets, na sisi tuko peaceful. Kwa hivyo yeye angalie vile ataongea, angalie vile atatutetea, angalie vile hata kama ni kuweka finance bill kando kwa muda ili turudi kwa meza pamoja na raia na tukubaliane ni vipi tutasaidiana, tuje pamoja, tulipe deni, tutengeneze pesa na tutengeneze uchumi wetu ya Kenya.
No, okay, sawa.